Hali gani mwanaspoti mwenzangu, na kuletea matokeo ya mechi za EPL pamoja na zile za VPL ambapo Simba imefanikiwa kushinda magoli 4-0 na Manchester United kukubali kipigo cha magoli 2-1. Karibu sana. Kabla ya mchezo wa Simba na Njombe Mji kulibuka purukushani katika mlango wa kuingilia vyumbani kule ambako wanaenda kubadilishia nguo, ambapo Njombe Mji waling'ang'ania eneo hilo na kusababisha Simba kwenda kuwatoa kwa nguvu, ambapo ilisemekana kwamba Njombe Mji walikuwa wanafanya shughuli zao za kimila hapo, ambapo Simba walitumia nguvu kuwaondoa baada ya kutumia muda mrefu. Lakini mchezo huo ulipoanza, Simba walifanikiwa kupata goli la kwanza ambalo lilifungwa na Emmanuel Okwi, na hadi kipindi cha kwanza kinakamilika Simba walikuwa na goli hilo moja. Na kipindi cha pili kilipoanza, Simba walifanikiwa kupata magoli mawili ya haraka haraka yaliyofungwa na Mzamiru Yasin na goli la nne likifungwa na Laudit Mavugo. Hadi mwisho wa mchezo Simba iliibuka na ushindi wa magoli 4-0. Na Erasto Nyoni alifanikiwa kuibuka mchezaji bora wa mechi hiyo, ambapo aliweza kufanikiwa kuzawadiwa shilingi 150,000 na grupu la Sport la Simba Kwanza la grupu la WhatsApp. Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram yeye anaandika anasema, msijidanganye eti hajui. Mkitoka Shinyanga mtakuwa kwa Sultani Kolelo Bigwa. Ila si mmezipata salamu kwa wale mliowagharamikia pale Sinza? Yes, Erasto Nyoni ndio beki bora wa pembeni kwa sasa nchini. Ukibisha kauze sumu kule Bigwa. Anamaliza kuandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram, japo baada ya mchezo huo alisema kwamba hatozungumza tena, lakini hata hivyo ilikuwa inasemekana kwamba Njombe Mji waligharimikiwa na Yanga na hivyo alikuwa anawapiga bango. Matokeo mengine ya michezo mingine ya ligi kuu ilikuwa ni kama ifuatavyo. Mbao FC wao walitoka 0-0 na Azam FC Lipuli ikishinda goli 1 mbele ya Majimaji. Mbeya City nao wakishinda magoli 2 mbele ya Ruvu Shooting. Ndanda FC na Singida United walitoka 0-0, Simba ikishinda magoli 4-0 na Mtibwa Sugar ikishinda goli 1-0 mbele ya Tanzania Prisons. Na msimamo wa ligi kuu unakuwa kama ifuatavyo. Simba iko mbele kabisa ikiwa na pointi 15 na ikifuatiwa na Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 15 na yenyewe, lakini tofauti wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Azam FC na yenyewe inashika nafasi ya tatu baada ya kutoka suluhu leo na Mbao FC. Yanga inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 12. Hata hivyo ikiweza kushinda mchezo wa kesho hataweza kushika na hawezi kuongoza, labda iweze kushinda magoli 14-0, kitu ambacho si rahisi sana ili kuweza kuiondoa Simba pale kileleni. Hata hivyo leo jioni wamefanya mazoezi yao ya mwisho wakijiwinda kwa mchezo huo au mpambano huo wa kesho na wabishi wa Shinyanga Stand United katika uwanja wa Kambarage hapo mjini Shinyanga. Tukielekea huko Ulaya EPL, Chelsea imeibuka na ushindi wa magoli 4-0 ikiwapiga baada ya kutoka nyuma kwa kufunga magoli mawili na kuweza kuyarudisha magoli yote mawili na kuongeza magoli mawili mbele ya Watford. Na michezo mingine ilikuwa ni Manchester United baada ya kukubali kupigwa magoli mawili ugenini kwa magoli 2-1 na Huddersfield Town. Michezo mingine ilikuwa ni Manchester City ambayo nayo iliweza kushinda magoli 3-0 mbele ya Burnley. Stoke City ilikubali kupigwa magoli 2-1 nyumbani na Bournemouth. Newcastle ilishinda goli 1-0 ikiwa nyumbani mbele ya Crystal Palace. Swansea City ilikubali kupigwa magoli 2-1 na Leicester City. Southampton ilishinda goli 1-0 mbele ya West Brom. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii, na kwa upande wa michezo tutakuwa tumekuletea updates kila wakati za michezo. Asante sana.